Naam, naibu wa rais Daktari William Ruto amezuru katika kaunti ya Trans Nzoia, eneo bunge la Cheranganyi, kuweza kunadi sera zake za chama cha UDA kwa wakazi wa eneo hilo. Ruto ameshikilia kuwa serikali yake itatenga bilioni 100 ili kufanikisha ajira kwa vijana pamoja na bilioni 50 kukuza wanabiashara wadogo.
Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka huu wa 2022. Tunaelewana? Mimi nawaeleza ya kwamba vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nyinyi mnanielewa vijana? Watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Mimi nasema hivi, priority number one, kabla hatujafanya kazi yoyote mwaka huu, priority number one sio kubadilisha katiba, sio kuongeza vyeo ya viongozi, sio kuongeza mamlaka ya viongozi. Hapana, priority number one, tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Mimi ninasema mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo waweze kupata mahali ya kukopa pesa, tuinue biashara ya kila mtu.